Anakuwa lugha zake haziendani, leo anasema hivi, kesho anasema hivi, na ni kipimo cha mtu mwendawazimu. Ukiona mtu mzima anasema uongo, ni ishara kuwa matumizi yake ya akili hayako sahihi, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli, uongo una mwisho, uongo hauna mwisho. Kwa hiyo tunarekodi kwa niaba ya kujiwekea akiba, kwa sababu watu wanabadilika badilika kutokana na misukumo ya baadhi ya watu, kutokana na kile wanachokifanya. Ndio maana na rekodi, lakini si rekodi sura ya mtu wala jina la mtu. Na rekodi kile tunachozungumza au soga au lugha zile tunazozungumza kuhusu kile ambacho tunakifanya, ili wewe au mimi isije ikatokea mtu akabadilisha. Ndio hivyo ambayo imetusaidia kutokana na historia ya chombo kilichosema kilinitas kwenda rekodi, ikawa imetusaidia. Na bahati nzuri tulirekodi ikawa imetusaidia. Hata ndugu zetu wa Zanzibari, rekodi ndio iliyotusaidia. Na niliwaambia wale walipewa 400,000 ili kuandaa kesi hiyo, lakini rekodi ndio iliyotusaidia. Kwa hiyo ukiona na rekodi kipimo ni kwa sababu najua kisije kikatokea kitu ambacho kina msukumo mwingine wakati sivyo hivyo. Sisi dawa ya 4A9 imepimwa na imepimwa mara mbili Tanzania. Ilipimwa kabla sheria haija kuwepo ya kusajili dawa. Kipindi hicho kilikuwa kina 20,000 kwa mkemia mkuu, ikafanya vizuri. Sheria ikawa bado. Ilivyoletwa sheria ya kusajili dawa, tukaambiwa hapana, kile cha nyuma hakifai, rudieni tena. Ni mambo ya ajabu. Dawa yako inabidi uitaje kwa jina la Kilatini. Hatukubisha, hatukuita jina, tukataja kwa jina la Kilatini. Na yote hayo tukalipa, tukafanya kila kitu ambacho wakubwa walikitaka. Hatimaye wakasema bwana, dawa hii tumeisajili rasmi na tunaitambua. Lakini vile vile tukaona hapana, hebu tukate kibali cha kliniki ambayo inatambulika kama 4A9 Africa Trust. Tukafuata taratibu zote zile, wakapitisha. Na hata tangazo vile vile huwa nalipia hata kama sitangazi, kwa sababu watu bwana ni hodari kutafutiana sababu. Na tukafanya hivyo, na hatimaye kila mwaka lazima ulipie 150,000. Mwaka huu tumelipia miaka miwili, na wametupa bwana kuwa umelipia miaka miwili. Kwa mwaka huu na mwaka unaokuja, kama tukiwa hai na afya njema, hatuna sababu ya kulipia. Kwa hiyo maneno haya yanaashiria vitu viwili tu au kimoja, kama hutonipata tabu kunielewa. Dhamira yetu ya kurekodi ni kutaka ushuhuda wa kile tunachokifanya kwa sababu ya mazingira ya jambo lile ambalo sisi tunalifanya. Hilo jambo la kwanza au nukta ya kwanza katika mazungumzo yangu ya muda huu wa saa 9. Lakini nukta ya pili, kuna rafiki yangu kaenda kupima hospitali na kaniletea vyeti hivi. Kosa nilolifanya